Hello, hello, hello guys, what's up good people, is your boy here Riaga mwenyewe manzai, kama kawa kama dawa tunasema ni shukran manzai kwa kila jambo ambalo mnatufanyia. So as you can see the whole team iko hapa hivi, mtu yuko hapa ni Doreen, Madhe and the rest of the people. So guys, we really appreciate you, we really love you for each and everything yenye mnatufanyia, kwa sababu kama si nyinyi guys hatungefika mahala hapa. It is just an honor and just naweza sema tu ni shukran kwa kila jambo ambalo mnatufanyia. Yeah, we don't take it for granted, na tuko hapa sisi wote the four men manze. I really appreciate each and every person mwenye ametuombea, mwenye ametu like each and every kind of support yenye mnatufanyia, we really appreciate. So sasa tuko hapa hivi, we just want you guys, we just want to greet you kwa sababu tunajua ya kwamba nyinyi ndio sababu tuko hapa na nyinyi ndio sababu tumefika hapa. So without hata wasting a lot of time, nitaanza with Mankolo wasalimia, waambie hali yake iko vipi.
Yes, beautiful people, hapa ni Mankolo. Shukran za dhati kwa nyinyi wote, nawashukuru tu sana. It's a new day. Penye tumetoka ni mbali, penye tunaenda pia ni mbali. So tulikuwa tumefanya mashughuli moja mbili tatu, tukaamua let's greet our family. Guys, mi nashukuru tu sana. Mungu azidi kuwabariki by the way. For standing with us, for being with us. Mungu awabariki. Mbarikiwe tu sana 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 sana. And then mzidi kuniombea pia mimi, mzidi kutuombea as a team. Let me find my mom pia penye yako. Pray for Oti, pray for akina mom back in Nairobi. Na Mungu azidi kuwabariki tu sana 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 sana.
Yeah. Guys, that has been said. Wacha Mark wagote na Manjonte pia. Si Jonte sahi ni John. Actually ni John. Hiyo mambo na Jonte imeisha. Iliisha kitambo. Wacha pia John awagote awaambie hali yake iko vipi.
Yes, hello, hello guys, once again Mark Mr. International, Mr. Subscribe, Mr. Subscribe. Alafu hapo tunekanga hashtag DCI sent from heaven. Sasa tunaongezea underscore the antenna man. Tunashukuru Mungu kwa kutulinda, kwa afya na kwa uhai. Natumai pia nyinyi mko salama. Nashukuru kwa maombi yenu, pia sisi huku tunaendelea na maombi, na chenye nasema mzidi kubarikiwa zaidi na zaidi.
Hello, hello, hello family. Ni Jonte. Nimesikia amesema John is off. Lakini nimezoea Jonte. But John is okay, but nimezoea Jonte. I really, really thank you very, very much. Very, very, very much. Singekuwa hapa isipokuwa haingekuwa maombi yenyu, my friends. Every help yenye mmekuwa mmetupatia. Thank you very, very, very much. Yeah, yani not that we deserve vitu mnatufanyia, but you have kind hearts, mko na roho nzuri. Kwa hivyo I just like to thank you very much, na Mungu akuwe na nyinyi wote. Yeah.
Yeah, so guys, leo tumeamua ya kwamba tukuja hapa at least to update on a few things manze. Hata mnasikia hizo mandege zinacheka hapo hivyo, lakini that is none of our business. So guys, the main reason why tuko hapa hivi, a lot has been happening na a lot imekuwa ikifanyika, na right now we are in the process ya kumaliza kila kitu. Guys, we really appreciate you. Mambo na shamba tulisema ya kwamba at least kuna watu walisaidia, kuna pia vile tulicheza kisisi, at least sahii Madhe atarudi pale kwake na tunasema ni shukran guys. And then secondly manze, we are here as a family right now. Mnaona hapa hivi tuko wanne na there's also other people wenye sahii bado wako hapa. We really appreciate you guys, we really appreciate you. The only thing remaining sahii at least kutafuta mama ya Kolo on the same side manze, kujengea Madhe na tunajua tu kila kitu itakuwa sawa. Yeah, that is what I know. So right now guys, we are here kwa sababu kila mtu hapa hivi amesema leo amekutana na ndoto zingine za ajabu. Sijui ndoto zilikuwa zinasema aje, sijui ndoto zilikuwa vipi, lakini mimi binafsi yangu ilikuwa so much strange. Yangu ilikuwa tu so much strange. So mimi binafsi wacha niangalie niseme kwanza ndoto yangu and then each and every person, na ni kama ndoto zetu zote ni kama zilikuwa zinakaribiana kwa sababu tumejaribu kushare na karibu zilikuwa zinakaribiana. So first thing nilikuwa ninaona ni kama my dad alikuwa amefurahi pale, alikuwa hadi akakuja akaniguza kichwa akaniambia, "Congratulations my son, you have made this family to be back again." And ni kama alikuwa na furaha sana na alikuwa ni kama kuna nguvu mpya zingine tena. And then akaniambia ya kwamba that kama kila kitu iko safe sahi does not mean that Okay, kama tumemaliza hii mission yenye ilitupeleka huko home, does not mean that tumemalizana each and every mission. Tunajua that we still have a lot of missions to accomplish, we still have a lot of things to accomplish. So aliniambia ya kwamba I should be ready for each and everything yenye inapita. I should be ready for it. So guys, that is what I am here. Akaniambia mambo imechemka pale, inaitwaje pale Nigeria. Akaniambia mambo imechemka pale Nigeria, na tunajua ya kwamba kila kitu itakuwa sawa and everything will just be fine. So mi nikaambiwa ya kwamba hata hali ya kina mam pale haiko poa, lakini tunajua ya kwamba kila kitu itakuwa sawa. Mam na team najua ya kwamba tuliwaacha kule Nairobi, lakini tunajua ya kwamba kila kitu itakuwa sawa. Wacha Kolo pia ashare ndoto yake and then tujue tunasaidiana kivipi.
Yangu hata si ndoto. Yangu ni very weird because yesterday night hata sikuwa na usingizi, so nilikuwa tu hapo kwa simu nikiongea na some of you guys, nilikuwa tu na chat tu. But venye nilikuwa naongea nilikuwa nasikia ni kama masauti zinaniambia. Ni kama nasikia, ni kama sisikii, but na zilikuwa ni repetition of words, zilikuwa zinajirepeat repeat. Ya kwanza nilikuwa nasikia ni kama wanasema kuendelea, nguvu yake ni kama zimeanza kupungua penye yako kwa sababu ile anniversary inakaribia. Because actually sisi wenyewe hatujui anniversary, hatujaambiwa the exact date, but tuliambiwa, nilikuwa nasikia kusema hii anniversary inakaribia. Na venye anniversary inakaribia ni venye hiyo spell ya Ukurukuchu inaenda kutoka hapo.
Yeah.
Inaenda kutoka Ukurukuchu akuwe free. Sasa aanze kusumbua watu, kumaanisha hata you guys anaweza wafikia huko because he's someone who's sacrificing families.
Atoke na aanze kusumbua watu.
Families wanaishi vizuri ndio ni kama anajaribu kutenganisha. So hizo masauti ilikuwa inaniambia ni kama tufanye haraka because the queen is losing her power. Hizo nguvu ni kama zimeanza kuisha, yenye hiyo spell ni kama karibu kubreak, anniversary inakaribia. And I think that's how I'm going to lose my mom, we are going to lose hata Riagata, mimi tunaenda kukufa. Hivyo ndo nilikuwa nasikia tu masauti. Na masauti ilikuwa inaongea ni kama inalia.
Yeah, actually.
Na inakaa sauti ya mbaba na sauti ya ni sauti ya dem.
Actually ilikuwa tu ni budangu na Queen Lilaya ndio walitutokea kwenye ndoto.
Yeah, zilikuwa masauti mambili, sauti ya mbaba na sauti ya dem.
Yeah.
Nilikuwa nasikia tu kwa umbali umbali. Yeah, hiyo ndio ilikuwa yangu.
Mimi naye yani hata nashindwa nianzie wapi. Bana, watu wangu Nairobi siku zuri. Nimeota ndoto kuhusu Nairobi, yani moto imewaka hii Nairobi bana. Na ni moto, yani nimelala jana, yani unaona hata nilikuwa nakurukia rukia unashindwa ni nini.
Nilipata ni maana nilikuwa nashangaa. Hadi unajua huyu anakuwa ananiambia ati kuna mtu anamuita ati yeye ni Ukurukuchu na ni best yake. Sana nashangaa na huyu ajui Ukurukuchu.
Hey bana, jamani. Ukuchukuchu sijui ndio ukuchukuchu ni nani bwana?
Sana niambia Ukuchukuchu ni nani? Sasa mimi najaribu kuunganisha, sio Ukuchukuchu ni Ukurukuchu.
Ukurukuchu, Ukurukuchu.
Hey!
Na hiyo jina hata ukimention, so unasikia ukimention kuna ndege inalia ng'ee.
Bwana. Ile ng'ang'a jamani.
Na alikuwa ananiambia pia akimention antenna yake ni kama inashuka. Hata akijaribu kusomesha antenna, lakini hiyo Ukurukuchu akimtokelezea antenna zinashuka.
Jamani.
So unajua hata mimi nilikuwa na yeye alikuwa ananiambia ati Nairobi kumewaka.
Nyasaye.
Sasa sijui sasa na Ukurukuchu ashageuza Nairobi ikakuwa Nigeria ama sijui.
Na bwana.
Mi hadi sijui hapo.
Juu amefungiwa Nigeria. Sasa sijui hata
Mi hadi sijui.
Mimi
amefika.
Lakini najua babangu atatokea na atatuambia kila kitu.
nakwambia yani.
Ya, atatuambia tu kila kitu venye ziko.
Unajua amenirukia usiku mzima huyu jamaa.
Hey, sijalala bwana. Hata macho zangu hata zijifungi.
Ananiambia yeye hajai kuwa na rafiki anaitwa Ukuchukuchu.
Okuchukuchu bwana, mimi
Na ni
Ah,
nashindwa kuchu.
Ukurukuchu.
Hey, yawa Nyasaye.
mwache kutaja hiyo jina. Tunajua ya kwamba
Nyasaye, okuchukuchu timre nango yao. Hey.
kila kitu itakuwa sawa. So Mark, ulikuwa unaota ya kwamba huyo Ukurukuchu anakufanyia nini?
Bana Ukurukuchu anajaribu kuziba antena. Na antena ikipotea bana, mimi naogopa bana, naweza hata kufa bwana. Hebu nipatieni. Unajua hiyo kitu kuna ai yawa Ukurukuchu yawa. Yawa Ukurukuchu idwa nango yawa. Bwana Ukurukuchu mimi naona kuna sword nyingine.
Sword.
Sword refu hivi. Ukurukuchu akifanya hivi naona mavichwa zinaanguka tu. Tena akirudisha tena yawa.
Holy Ghost fire. Na tukuomba,
Holy Ghost ashindwe.
Ukurukuchu amekuja tena.
na tukuomba, na tukuomba.
Hey, yawa amekuja.
Na hiyo kisu. Anasema ina few, sijui ina few, sikusikia mzuri, sijui ina few days, sijui nini.
Uliona sura yake, unajua hata mimi sijui.
Yaani ni mtu unajua nini, nilikuwa najaribu kwa hiyo ndoto kuangalia hii sura nini. Ni huku ni giza hivi. Unaona? But sasa najaribu kuja inajificha jificha. Bana Ukurukuchu aliua watu kwa hiyo ndoto. Na anasema sijui anataka kubomoka akuje. Na unajua sasa mimi nashindwa hapo. Hebu jamani mnisaidie hapo yani.
Na isikuwe mama yako alikuwa kwenye hiyo ndoto.
Hey! Yeah.
Ulikuwa unaiona akiwa huko.
Bana mimi
Nigeria ama kwa Nairobi.
sasa pale ni Nigeria ama nini? I think ni Nigeria kama ama ni Nairobi. Hebu nijaribu kuvuta hizi antena nijue hapo ni wapi. Bana mimi nakwambia huku yani watu chini, watu chini, mavichwa. Yani alafu naona. Sasa unajua kitu naweza kumbuka ingine. Watu walikuwa wanatembea hivi yani. Bana hiyo kitu inanishtua bwana. Kwanza Ukurukuchu ni nani bwana? Hebu mnisaidie.
We hapana, achana unasikia ukimention vitu
Hey!
Nalia.
zinaanza kulia.
Yeye ndio hizi ng'ang'a. Hey bwana Ukurukuchu yawa.
Hatujui kama yeye ndo ng'ang'a juu hizo vitu zinalianga hiyo ukimention ndio kukuchu
Hey!
Ukimention jina hizo vitu zinaanza kulia.
ng'a
Ukurukuchu yani anaua. Ukurukuchu yani ana kitu niliona hiyo sword inanionyesha huyo jamaa unajua sword ni kama inaonyesha hasira. Na venye ilikuwa sharp ni kama mtu amekasirika vibaya sana. Vibaya ile yenye hata isemeki bwana. Hey, ya, sasa hapo ndio nashindwa.
Na najua lazima akasirike kwa sababu mission zake zote ni kazi zinakuwa kwa sababu umejua yeye ndiye alituma watu Oyugis,
zina fail.
Yes.
watu wake wachukue land na already tumesha succeed, hawajachukua hiyo land.
Wachukue land.
Secondly, alikuwa anataka, alituma madola, walikuwa wanataka kuwed na mamangu.
Madola. Kwani dola pia inatembea ama mimi nasikia?
Tulikatiza. Kuna kijana fulani alikuwa anaitwa Madola.
Oh.
So huyu Madola pia alikuwa pastor.
Alikuwa past.
So huyu Madola pia tumemzuia. So umejua the more tunazuia huyu, the more vitu anaendelea kukasirika. The more tunafanya mambo, the more anaendelea kukasirika. So hapo sijui hapo, lakini tunaomba.
Hapo. Sasa
Alafu kitu inanishangaza, Mark alikuwa ananiambia usiku venye aliamsha ananiambia ati antena yake imepoint tu nje ya Nairobi.
hizi vichwa kukatika wewe unadhani?
Nataka tu kurudi.
Jamani, bana.
Nataka tu turudi ati kumewaka.
Yaani unajua najaribu kuweka kichwa hivi bwana.
Hata mimi nilikuwa naambiwa ya kwamba Nairobi kumewaka. Kusema ukweli, Nairobi kumewaka moto na Nigeria pia kumewaka moto kwa sababu Kurukuchu amekasirika. So itabidi tufanye as fast as possible, manze turudi.
Bwana, huyu jamaa ndo anaweza kumbuka hizo vitu. Hey.
Hata kama ni sahi, tutoke tu sahi turudi. Hebu patia Jona nini?
Hey.
Juu hata ni kama Jonte pia ameshtuka zaidi hata
Hey, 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 hey. Hey, yawa.
Amesema aliona?
Mwanaume. Bwana akika.
Okuchu yeye anasema akikata kivichwa za watu.
ukuchukuchu.
Wewe uliona?
Mi sauti ilikuwa initokea. Mi hata sikuwa nimelala.
Na wewe?
Mi niliona baba yako. Baba yako anatoka kwa ndoto kwanza alinicongratulate for a good work done. Akaniambia nisilale. That is not the end of the mission. Mambo imechemka. Ndio mambo imechemka vizuri sahi.
Sasa mimi niliona mambo makubwa. Sikuwa niwaambie lakini nikaambiwa niwaambie. Juu sikuwa najua ni nini. Jana nikitoka, mlijiuliza nilirudiaje usiku kurudi kulala saa 8 usiku. Mimi vile nililala, sijui vile nilijipata nje. Sijui. Lakini nakumbuka nilikuwa natembea nikienda kwa place ingine hapo, iko dark, alafu kuna mawe tano. Mawe tano zimewekwa hivi, alafu nyuma hizo mawe tano kuna maji. Maji inamwagika. Ni kama waterfall. Sasa hiyo mawe tano ya katikati ilikuwa refu. Alafu
Waterfall ya Nigeria.
Mawe tano 5 kingdom.
Five kingdoms. Na ile waterfall ya Nigeria na hizo ni five kingdoms.
mawe ya katikati kubwa hivi, alafu hizo zingine ziko kando. Hii ya kuna jina zilikuwa zimeandikwa hapo. Hii ya kwanza ilikuwa imeandikwa
Maridol.
Maridola.
Hizo ni zile vitu kingdoms za Nigeria.
Hizo ni kingdom walai.
Hizo ni
Ya pili ilikuwa imeandikwa
Shalu.
Shala.
Shalu.
Mabonyongo
Shalu, Shalum, Shalu. Shalum ndio tulipata Shalu.
Ilikuwa unaona, wacha nikwambie hii kitu. Venye tulienda Nigeria, tulipewa kingdoms tano. Ya kwanza Maridola, Shalu, hiyo ya tatu ilikuwa
Sijui ingine ilikuwa imeandikwa Hakani, sijui Hariki, sijui Hariki,
sijui
Hare Krishna.
Harikum.
Uliona five stones.
Alafu hii ingine sijui Olua ama Olu.
Ya tatu ilikuwa ndio hiyo, ndio hizo.
Alafu ya katikati refu nimesahau jina, ilikuwa
Budangu alisema.
tuliambiwa hizo vitu
Dada alisema hizo vitu zote.
na jina refu.
Dada alisema hizo vitu zote. And then kulikuwa na the fifth kingdom place mama ya auntie yako.
mamangu
Alafu hizo mawe mbele zao zilikuwa na viti. Alafu wa katikati alikuwa amekaa king. Alafu hao wengine pia ni wenzake. Alafu hapo mbele kulikuwa na
ya katikati. Ya katikati ilikuwa ndio ya Okongo. Ya 4.
Usikie kitu anasema katikati ya hizo the fifth kingdom
katikati kulikuwa na ingine kubwa kushinda hizo zote. Alafu kulikuwa na mtu kushinda zote nne.
Shida zote tano.
Kulikuwa na 1 2, alafu hiyo kubwa, alafu 1 2.
Ndio mkurukuchu. Ya tano ndio kurukuchu wako.
ya tano ndio kurukuchu wako.
Kumaanisha yeye ndo anakaa hapo kama kitu. Na huyu mtu amefungiwa na bado
Ama maybe hapo inaweza maanisha ya kwamba kwa kingdom tulifaa kwenda kwa kingdom 3.
hata tu hatujamaliza, tulivukishwa.
Oh. Kingdom 3 ndio watu walikuwa wanakula nyoka.
Hizi kingdom 3 ndo sacrificial kingdom penye watu wanakula nyoka.
Kingdom nyoka.
Mimi hata mnanishangaza na hii.
Kingdom 3 ndio kuna kukula nyoka.
Watu wanakula nyoka, kuna kusacrifice watoto wadogo.
Tuo.
Huko ndo bas. Unaona kwa kingdom 3 ndio penye ule madamu kwa mafanyakazi alikuwa Queen Mother.
Queen Mother.
Ai! Kwani Queen Mother unaniambia ko huko?
Queen Mother ndio alikuwa queen.
Bana msini.
Mwenye ulikuwa unasema unataka kupiga miti, if you can remember.
Huyo mwenye ulikuwa unasema unataka kupiga miti ni huko kwa.
Na wao wanakunywa nyoka, wanakula nyoka na
Wanakulwa nyoka.
Oh, unazipea uji.
wanakula nyoka na bado wanasema ya kwamba wako na agents wengi Kenya wenye wanakula nyoka kama wao.
Hebu acha.
Ebu antena, we antena inakushow nini inakuwa inafanyika?
Antena tuingiingia
Unaona hapo kwa hizo king hapo sijui vitu mnasema, hata sijui mnasema kingdom ni nini. Kulikuwa na miili zimefunikwa na white.
Maini.
miili.
Mwili.
White, vitamba za white, alafu zime surroundiwa hivi na moto.
Oh, mwili. Bana. Si ndio maana nimesema huo mtu anakatakata watu shingo. Kwani hizo mamwili ni nini?
Cheki.
Si unaona mimi nawaambia.
Sikia, sikia, sikia.
Alafu mwili ya kwanza
Sikia.
Huyo akisema ukweli wale wanatucheka.
Wanang'aa. Wanang'aa.
Ukisema ukweli mang'ang'a wanatucheka. To mean there is something hapa. Kuna mambo na we have to find it out.
hapa ilikuwa ya mwanamke, ya pili mwanaume.
Shindwe katika jina. Shindwe katika jina la Yesu.
Ishindwe in Jesus name.
Siko mamangu. Shindwe.
Ishindwe in Jesus name. Ishindwe in Jesus name.
Shindwe.
Alafu zimepangana tu hivi tena, mwanaume, mwanaume, mwanaume,
To me
Shindwe katika jina la Yesu.
mwanaume.
kuna watu wengi wako kidnapped huko.
Dead bodies ama hiyo yako ilikuwa.
Hebu ngoja.
Shindwe katika jina la Yesu.
Ya ye.
Shindwe.
Na mbona wewe anatetemeka?
Mimi hata nashangaa.
Shindwe.
Wewe uko sawa kweli?
Cheki.
Hizo mwili zilikuwa mwili zetu.
Zetu.
Ai!
Zetu.
Yawa Nyasaye yawa.
Mwili zetu.
Hey, yawa yawa.
No, that one will never happen. Manze
It will never
Yawa
tufanyaje?
happen.
Nyasaye.
Tufanye haraka.
Alafu kulikuwa na mama mwingine wa white amevaa kitu kaa crown hivi, amesimama analia
Yawa Nyasaye.
Queen
Queen
hapo kwa
Lilaya.
Lilaya.
mwili.
Mano ng'a yawa?
Queen Lilaya.
Queen Lilaya.
Nyasaye yawa.
Wah, guys, badala ya kuwesema hapa, turudi tupack, tuanze.
Queen Lilaya.
Guys,
Kuna queen, kuna
Yawa Nyasaye.
the only thing yenye tunaweza fanya sasa hii, manze, mambo inachemka na mambo inaendelea kuchemka.
Nyasaye mano ng'a yawa?
So let us meet manze, tukifika Nairobi, let us meet in Nairobi. That is the only thing, kwa sababu we are the warriors in this. We are the warriors. So till we meet again for now, man.
turudi Nigeria. Itabidi.
Itabidi tuna, sasa wewe unauliza tunarudi Nigeria na unajua ya kwamba mamako ako huko na hizi mwili zote. Yeah, guys, the only thing yenye mnaweza fanya, just pray for us. So till we meet again, we say bye bye.